Bwana, kuna picha fulani ambayo inazidi kutrend hapa maeneo ya mitandao yote ya kijamii, iwe YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Twitter, imo kule Facebook bwana. Bali kuna picha fulani ambayo inazua taharuki kutoka kwa mashabiki wa Hamissa Mobeto na Aziz Ki. Bwana, ndoa hii tunajua ni ndoa ambayo imeweza kufungwa karibuni, haijapita hata mwezi mmoja, ikienda sana basi zimepita wiki 3 tu. Lakini sasa kuna vitu ambavyo tayari huku hatuvielewi. Nitakwenda kuelezea ni vitu gani ambavyo hatuwezi kuvielewa hapa. Lakini kabla sijakuelezea vitu vyenyewe, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kushika habari zote za mtandaoni na habari zote za jamii, yani habari za ulimwengu mzima inazidi kukuletea. Huyu Hamisa ni single mother ambaye yupo na, nadhani unafahamu ni single mother ambaye yupo na watoto wawili. Mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na mtoto wa pili ni wa Majizo. Sasa huyu anatarajiwa kupata mtoto wa tatu na jamaa ambaye anajulikana kama vile Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Yanga. Mchezaji kamili wa Yanga huyu. Watu wanasema kwamba penzi hili halitadumu ama penzi hili litadumu tu sababu Aziz Ki ana kipato, lakini siku akiishiwa basi Aziz Ki, Hamissa Mobeto ataweza kuachana na Aziz Ki. Lakini ukumbuke pia Hamissa Mobeto sio eti ni maskini, pia yeye mwenyewe anajipata na ana hela, sababu ana maduka yake Mobeto Styles ambao anauza nguo na anazidi kuvalisha masawa kubwa kubwa. Kwa hiyo pia Hamissa Mobeto naye anazidi kujitafutia, lakini kupitia hawa waume wenye hela pia anazidi kupata support ili duka lake liweze kusongeshwa mbele, huyu Hamissa Mobeto. Sasa bwana, kuna baadhi ya picha ina trend hapa mtandaoni kuonyesha Hamissa Mobeto ni mjamzito. Watu wanajiuliza kwani tayari wiki 3 tayari mtu kashakuwa mjamzito? Bwana, hayo ndio maswali watu wanazidi kujiuliza, lakini nakwenda kukuelezea ukweli wote ulioko. Bwana, hii ni picha ambayo ina trend sana, lakini ni picha ambayo ilipigwa kitambo, kipindi kile Hamissa Mobeto yupo na mimba ya Dylan, yani Dylan yule mtoto wa Diamond Platnumz, lakini hii picha ndio ilipigwa pale. Sasa hivi ina trend, lakini sio mimba ya Aziz Ki bado, sasa hivi hajapata mimba, lakini siku akipata, nadhani Hamisa ni mbea mbea tu, lazima post, atapost na tutaona. Kwa hiyo mashabiki zangu msio na haraka, nadhani jambo kama hilo nimeweza kulisahihisha na nimeweza kuwekea sawa. Hana mimba, yuko vizuri, lakini hana mimba yote. Hii ni picha tu ya kitambo ambayo ilipigwa ndio inazidi kushika mtandaoni pale. Naona wengine wana comment wanasema basi kama ni mimba itakuwa huyu Aziz Ki ana mkojo wa moto, sababu wiki 3 tu tayari ishajaa namna hiyo. Wengine wananikomentia pale wanasema kwamba basi itakuwa alimuoa akiwa na mimba sana. Comment ziko nyingi pale, nazidi kuzisoma tu. Wengine wanaandika pale eti usiwaamini masingo mada, hiyo mimba itakuwa sio yake. Bwana, acheni mambo yenu hayo, lakini zidi kucomment, na unajua kucomment ni bure, na uwezi mzuia mtu kuongea chochote, lakini wewe zidi kucomment. Lakini nimeshakuchanua na nishakupa ujumbe kamili kuhusiana na mimba ya eti mimba ya Aziz Ki, samahani, kuhusiana na mimba ya Mobeto na mume wake ambayo ndio Aziz Ki. Kuna vitu fulani huwa anaandika Mobeto kupitia account ya Instagram ya Aziz Ki, sababu Aziz Ki anajua Kiswahili lakini hajui sana, lakini utashangaa pale kwa Instagram kumeandikwa Kiswahili fasaha kabisa, kumbe bwana yule huwa ni Mobeto, ni Hamissa Mobeto ndio ambaye anakwenda kuandika kile Kiswahili kwa mume wake. Bwana, zidi kufuatilia matukio yetu, tunazidi kukuwekea video kalikali na mambo mengine ambayo yanajiri mtandaoni hapa. Zidi kufuatilia tu, tunazidi kuwekea Umbea Media TV. Zidi kusubscribe, zidi kufuatilia matukio ambayo yanajiri mtandaoni na pia yanajiri ulimwengu mzima. Subscribe, usahau kulike, kushare kwa marafiki zako pia ambao wangependa kuzipata habari hizi motomoto na habari hizi kali kali.